Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru na mimi niweze kuchangia kwa dakika hizo ulizonipatia. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nianze na suala la upumzishaji wa ziwa au ufungaji wa ziwa Tanganyika. Mheshimiwa Naibu Spika, ziwa Tanganyika kwenye mikoa hii mitatu, mkoa wa Rukwa, Katavi na Kigoma, ndio shamba letu, ndio duka letu, ndio maisha yetu. Na kwa kuwa shughuli hii ni shughuli halali, Mheshimiwa Naibu Spika, mwaka jana tulimshauri waziri hapa, tulimshauri kwamba jambo hili alikuwa shirikishi. Tunashukuru amechukua hatua ya kwanza kwa kutushirikisha sisi wabunge, tulikaa naye. Lakini pamoja na kushirikisha wabunge, tulitaka washirikishe wavuvi. Jambo hilo halijafanyika kikamilifu. Tunajua umefanya kwa baadhi ya maeneo. Mheshimiwa Naibu Spika, nataka kusema nini? Kwa nini tunataka kufunga ziwa leo? Tumefikaje hapa Mheshimiwa Waziri? Kwa sababu serikali ilikuwepo miaka yote. Ni kweli kwamba ziwa Tanganyika huwa linajifunga lenyewe. Na majibu mliotupa wakati mkutana na sisi wabunge ulituambia samaki wamepungua. Swali ni kwamba kwa nini wamepungua? Kwa sababu miongoni mwa majukumu yako kama wizara ni kuendeleza uvuvi pamoja na ufugaji. Sasa samaki wamepungua na wizara ipo. Naomba nishauri mambo machache Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa kuwa mkataba huo umeusoma hapa, kwa namna ulivyousoma unaanza kutekelezwa kesho tarehe 15 ndio mnaanza kutekeleza hilo jambo. Wakati nakwenda kutekeleza, Mheshimiwa Naibu Spika, mbadala wa hicho kipindi ambacho wanafunga ziwa, umezungumza hapa, mmetoa vizimba 29 ambavyo bado havijaanza kufanya kazi. Huo ndio mbadala wa kipindi ambacho mmefunga ziwa. Sasa hao samaki wanamachua baada ya muda gani? Nini nataka kuzungumza Mheshimiwa Waziri? Yawezekana hiki unachokifanya leo itakiwa kianze kufanyika mwaka jana kwa ajili ya maandalizi kama mbadala kabla hatujafunga ziwa. Mheshimiwa Waziri, cha kwanza lazima tutafute suluhisho la uvuvi haramu, ndio chanzo cha samaki kupungua. Kufunga ziwa kwa miezi mitatu sio suluhisho la kufunga ziwa. Na Mheshimiwa Naibu Spika, niwaombe ofisi ya Rais mnaohusika na mazingira, ni vizuri pamoja na kwamba mkataba huu tumesaini zaidi ya nchi moja, ili jambo linahusu Watanzania. Kama linawahusu Watanzania lazima tuwashirikishe. Mheshimiwa Naibu Spika, mpaka leo nazungumza, hao wavuvi bado wanakata leseni. Hawakati leseni kwa ajili ya kuuza mandazi, wanakata leseni kwa ajili ya uvuvi. Sasa kama tunaenda kufunga na watu wanakata leseni, naomba waziri ukija hapa utuambie mmetenga kiasi gani kwa ajili ya kuwapa wavuvi hao ambao wamekata leseni na ni shughuli halali. Jambo la pili, naomba ukija hapa utueleze mmetenga kiasi gani kwa Watanzania ambao maisha yetu ndio uvuvi kwa kipindi cha mpito. Kwa sababu Mheshimiwa Naibu Spika, kuzaliwa karibu na ziwa Tanganyika sio laana, ni baraka. Msitufanye tuanze kulaumu kuzaliwa karibu na ziwa Tanganyika. Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Waziri alionekana akimpeleka rais kuzindua vizimba ziwa Victoria, jambo jema sana. Lakini kama ziwa linalofungwa leo ni ziwa Tanganyika, why alianza kupeleka ziwa Victoria? Uone kama anakwenda kuwachanganya Watanzania. Mheshimiwa Naibu Waziri, Mheshimiwa Naibu Spika, haya mambo hayastahili hata kidogo. Ukiangalia hapa tunasema hivyo vizimba, utekelezaji wa maduhuli katika malengo mlikuwa mmejiwekea ni 42% tu mpaka sasa hivi, lakini fedha za maendeleo ni 41%. Hii ni sekta ya uzalishaji tunayoitegemea. Mheshimiwa Naibu Spika, leo uvuvi ni utajiri, ufugaji ni utajiri. Msifanye watu waanze kuona kama hili jambo sio jambo halali kwao. Lazima tuanze kufikiri upya. Jambo la vizimba, narudia tena, ziwa Tanganyika lipewe kipaumbele. Mtaenda kufunga kwa sababu ya wingi wa maamuzi ambayo tutafanya kwa watu, lakini mimi nasema hata kama kulikuwa na nia njema, tutafute suluhisho la uvuvi haramu, sio kufunga ziwa. Na mimi narudia kushauri, kama kata ina vijiji vinne, tusiende kufunga nani kata nzima. Mnaweza mkafunga vijiji viwili, vijiji viwili mkaacha. Lakini Mheshimiwa Waziri, ukija hapa utueleze kwa kipindi hiki ambacho mnaenda kufunga, wale watu ambao wanafanya uvuvi wa doano kwa ajili ya kitoweo, utaratibu gani utatumika wakati haya maisha mengine yanaendelea? Mheshimiwa Naibu Spika, nina mambo machache ya kushauri. Jambo la kwanza, mnapoambia hivi vizimba wakope, kuna kuandika maandiko. Elimu mmetoa kiasi gani kwa wavuvi? Na kuandika haya maandiko ni gharama. Huyu mvuvi wa kawaida anaweza wapi kutoa 400,000, 300,000, 200,000? Haiwezekani. Tumeamua kwamba huu ndio mbadala, nendeni mkatengeneze mazingira rafiki kwa wavuvi.
Kwa sababu ukiangalia ni kwa nini wako 29, na kwa mujibu wa taarifa yako Mheshimiwa Naibu Waziri ukiwa Sumbawanga ulisema utatoa vizimba 800, lakini leo tunazungumzia 29. Alafu tunakwenda kufunga ziwa kesho. Mheshimiwa Naibu Spika, hivi hata kama nia ni njema kweli, kama hiyo vizimba vinatolewa jana au juzi, ziwa linafungwa kesho, au samaki watamachua lini? Tunakwenda kutengeneza nadharia, jambo ambalo haliwezekani kutekelezeka. Mheshimiwa Naibu Spika, hatutaki kuzalisha vibaka mtaani. Hii ni kazi halali ya Watanzania. Sisi ambao tunaamini ziwa Tanganyika ndio shamba letu na ni duka letu. Tumeandaa utaratibu gani kwenye kipindi hiki cha mpito? Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na nia njema, narudia, tusije na majibu mepesi kwenye mambo magumu. Uvuvi haramu upo, hakuna mtu anakataa. Samaki wamepungua ni kweli. Nani ametufikisha hapa? Serikali ilikuwa likizo? Ilikuwepo. Kwa nini leo tuwape adhabu wa Watanzania? Ninachosema, approach ambayo inatumika sasa hivi ndio ambayo sikubaliani nayo. Yawezekana nia ni njema, tupate samaki wengi, lakini kupata samaki wengi sio kufunga ziwa kwa miezi mitatu. Tuandae operation maalum ya kupambana na uvuvi haramu. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niende kwenye utitiri wa kodi. Mheshimiwa Naibu Spika, utitiri wa kodi leo kile chombo ambacho mvuvi anatumia mnasema kilipia leseni, mmiliki dola 55, chombo chenyewe anakilipia dola 50, alafu na wavuvi wanaokwenda kuvua wao wanalipia leseni.
Mheshimiwa Aida, muda wako umekwisha.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba ili swala la tozo libaki kwa mtu mmoja ambaye ni mmiliki, chombo hakiwezi kujiendesha.
Mengine mwandikie waziri kwa maandishi.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Jafari Chege, dakika 5.